Naomba maiki nyingine nisikie hapo.
Tukio hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana tarehe 6 Disemba mwaka 2019 tulishuhudia tukio kama hili hili. Tulifanya treni ya majaribio ya abiria kama hii mnayoiona hapa kutoka Dar es Salaam kuja Kilimanjaro. Na na imani kwamba kwa watu wa Arusha mliona tukio hilo. Na Mheshimiwa Polepole tulikuwa naye, tulisafiri kutoka Dar es Salaam kuja Arusha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kwamba reli ya zamani tunairudishia, lakini haina maana ya kwamba ujenzi wa reli ya kisasa kama inayojengwa kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma kwenda Mwanza, na huku itajengwa kutoka Tanga tunakuja Moshi, tunakuja Arusha, inaenda Ingeruka, kuna machimbo ya magari kule, alafu inaondoka inambamba kwenda Singida, inaendelea Simiyu, kuna machimbo ya nikeli pale, alafu inaenda Musoma. Kwa hiyo ujenzi bado unaendelea na upembuzi yakinifu unaendelea kutoka sasa Arusha kwenda Musoma. Kwa hiyo kwa kurudisha hii treni, maana yake mgeni rasmi, vile vile itatumika wakati ujenzi utakapoanza sasa wa reli ya kisasa kupitisha mizigo mizito ikitokea Tanga.
Dr. Magufuli oye! Hapa mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Dr. Magufuli oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa, huu mkutano ni wa kwako, lakini naomba niseme mambo matatu tu. Ndugu wananchi, naamini mbele yetu tunaona treni yetu. Mmefurahi hamjafurahi? Wangapi wamefurahi? Punga mkono kwa serikali ya awamu ya tano. Dr. Magufuli oye! Ndugu wananchi, nijitambulishe kwenu, naitwa Kena Laban Kihongosi, ni mkuu wa wilaya ya Arusha. Lakini niseme takriban miaka 30 treni haikuwahi kufika Arusha. Lakini kutokana na kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, leo hii tunashuhudia treni ya abiria imefika kwa mara ya kwanza baada ya miaka 30. Kwa nini msiipongeze serikali? Dr. Magufuli oye! Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu mpendwa na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Joseph Pombe Magufuli imetoa fedha takriban bilioni 15 kuhakikisha reli hii inafufuliwa. Na treni hii kufika hapa Arusha kuna fursa kubwa ambazo mtazipata wananchi. Jambo la kwanza, tumeshuhudia gharama ya usafiri kutoka Arusha kwenda Dar es Salaam. Endapo utapanda basi ni 30,000 mpaka 38, lakini ukipanda treni hii ni 18,000 tu. Dr. Magufuli oye! Tanzania oye! Arusha oye! Lakini jambo la pili, fursa za kiuchumi zinakwenda kufunguka ndani ya jiji la Arusha. Vijana mnakwenda kupata ajira kwa sababu treni imefika hapa. Kutakuwa na tenda nyingi ambazo zitapatikana kupitia treni hii. Lakini mama zangu mlioko hapa wajasiriamali, mtakwenda kufanya biashara. Abiria wanaposhuka kwenye treni, biashara zitafanyika kwa kuuza bidhaa mbalimbali. Lakini sambamba na hilo, wananchi wote kwa ujumla, bado bidhaa zinakwenda kushuka bei. Tumeambiwa treni iliyokuja hapo imekuja na simenti, na ile ya kwanza ilikuja na tani 800, ni sawasawa na malori 80. Lakini gharama ya simenti inakwenda kushuka, mabati yanakwenda kushuka, nondo zinakwenda kushuka. Hii yote ni kazi ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na niwaambie jambo moja, Mheshimiwa Rais anataka wananchi wa Arusha mwende mkajenge nyumba kwa gharama nafuu, ndio maana treni imefika. Tumshangilie rais wetu, twende. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ya sasa mama ya Magufuli mama.
Tumekuja hapa kwa wingi kwa ajili ya kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu
Kwa sisi wana Arusha ametufanyia jambo kubwa sana. Miaka 30 hatuna treni. Ndani ya miaka 5 ya awamu ya 5 tumepata treni. Ndani ya miaka 5 ya awamu ya 5 tumepata barabara ya bypass na barabara za mjini. Uongo kweli? Ndani ya miaka 5 tumepata mradi mkubwa wa maji wa bilioni 520. Uongo kweli? Ndani ya miaka 5 Arusha yetu hii tumepata vituo vya afya na hospitali ya wilaya ya Ngorongoro, Longido na hapa Arusha. Uongo kweli? Na leo hapa tunapokea treni ya abiria. Yote haya ni mapenzi ya rais wetu kwa wana Arusha.
CCM oye! Arusha oye! Wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana matusi kututukana? Magufuli baba lao, CCM chama lao, Arusha oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro, makamisa wetu wawili, kamisa wa mkoa wa Arusha, kamisa wa mkoa wa Kilimanjaro, wakuu wetu wa mikoa hawa, wakuu wetu wa wilaya ambao wako hapa, wa mikoa yetu miwili ya Arusha na Kilimanjaro, viongozi wetu na watendaji wa chama na serikali, ndugu wananchi, wana CCM, mabibi na mabwana, waandishi wa habari, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mmetisha sana. Nataka kusema maneno machache. Bwana, wewe dereva wa treni, hebu piga honi kidogo. Piga kelele kwa Magufuli wewe. Ndugu mwenyekiti, sisi tunasema tunaonesha vitendo na sio maneno. Rais Magufuli ametufundisha kuonesha vitendo na sio.
Jina langu naitwa Ali. Tuna furaha kumwona Magufuli kutufanyia mambo mazuri katika nchi yetu, na tumefurahi sana kuona maendeleo. Tunashukuru sana.
Mimi kwa majina naitwa Regina William, ni mkazi wa Arusha daraja 2. Nimeshukuru sana kwa kuiona treni baada ya miaka 20 niliyoiona iliyopita.
Jina naitwa Sofia Misi Mlacha, natoka wilaya ya Mwanga. Kwa kweli kama mimi nimefurahia sababu toka nizaliwe sijawahi kupanda treni, ila kwa leo nimepanda, nimefurahia sana. Nadhani ni ukumbusho wangu wa maisha yangu, naweza kumwelezea hata mwanangu kwamba kwa siku ya leo kulitokea kitu kama hiki, na yeye labda atakavyokuwa, na yeye ipo siku atapanda treni hii.